Unisikilize kwa makini, hata kama nitaongea dakika 10 tu,
Listen to me carefully. Even if I'll be to speak only 10 minutes,
nyingi dakika au chache,
whether it's more minutes or few minutes,
kwa dakika nyingi au kwa dakika chache,
in more minutes or in few minutes, God will heal you.
Mungu atakuponya. Muujiza wako hauamuliwi
Your miracle is not decided
na muda, kwamba nimeongea muda masaa mangapi.
with time, that how much time did I speak.
Mama aliyekuwa anatokwa na damu
A woman who had a flow of blood
kwa miaka 12,
for about 12 years, the Bible says
Biblia inasema alipelekewa tu habari chumbani kwake
only the news got to her room
kwamba Yesu Kristo
that Jesus Christ,
anapita hapa
he is passing by here
na anaponya maisha ya watu wengi.
and he heals lives of many.
Mama akaamua kuamini.
And a woman decided to believe.
Biblia inasema aliposikia habari za Yesu
And the Bible says, when he heard the news concerning Jesus,
akasema moyoni mwake, mimi nimesikia neno, iwe kwa masaa machache au masaa mengi, lakini nimesikia Yesu anaponya.
she said in her heart, I've heard the word, whether in few minutes or long hours, but I've heard Jesus is healing.
Amen.
Nikienda sihitaji anishike sana kuniwekea mkono,
If I go, I don't need him to lay hand on me.
nikigusa tu nimepona.
If I only touch, I'll be healed.
Amen. Marko 5:25.
Haijalishi, Marko 5:25,
It does Mark
Yeah.
haijalishi adui yako amesema nini au madaktari wamekwambieje.
5:5. It doesn't matter what your enemy have said or what the doctor have told you.
Madaktari sio maadui,
The doctors are not enemies, but they have their own news concerning the test of their education.
lakini wana taarifa zao kulingana na vipimo vya elimu zao. Sema amen.
Say amen.
Amen.
Na elimu zao ni nzuri, lakini kuna mahali zinakoma.
And their education is very good, but there is an area that they stop.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Ambapo binadamu akili yake inakwama.
That a human being, their mind stops there.
Akili ya binadamu ikikwama,
When the mind of a human being stops,
akili ya Mungu haiwezi kukwama.
the mind of Christ can never stop.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Bible inasema ufahamu wake hauchunguziki.
The Bible says his understanding cannot be searched.
Yaani huwezi kuchunguza ufahamu wa Mungu.
You cannot do a research on the understanding of God.
Na leo hii atakuponya kwa njia rahisi tu.
And today he will heal you very easily.
Wangapi wanaamini?
How many believe?
Tayari uwe na amani.
It's done. Be at peace.
Muujiza wako utatendeka kirahisi sana.
Your miracle will be done very easily.
Mwingine anasema huu muujiza sasa ni wa wale wenye wanaumwa miguu au mikono, na mimi ambaye naumwa kiuchumi.
Somebody is saying, maybe this miracle is for those who are sick from the leg and hands. What about me with financial problems?
Ninapozungumza muujiza ni katika maeneo yote.
When I speak about miracle, is in all areas.
Sema amen.
Say amen.
Mwingine ni mlemavu miguu,
Somebody is lame on his feet,
lakini mwingine ni mlemavu kiuchumi.
but somebody else is lame on economy.
Yaani hata ufanyeje huwezi kutembea kwa miguu yako.
Whether you do anything, you won't walk by your own feet.
Leo utatoka hapo ukitembea kwa miguu yako kiuchumi.
Today you'll come out of here walking properly.
Mwambie jirani yako, leo utatoka ukitembea kwa miguu yako kiuchumi.
Tell your neighbor you'll come out walk properly.
Right now is our time to